Madinidotcom.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. Tunaizungumzia Iran ambayo imekuwa ikimake headline kwenye namna nyingi duniani. Kama ambavyo tumekuwa tukikuambia ni kwamba lengo la picha linaanza sio kukupa kila kitu, ila ni kukuelewesha kwa nini baadhi ya mambo yanatokea, ili utakavyoendelea kuyasikia hayo unayoyasikia. Tumesikia taarifa ya kuuawa kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi, na kilichotokea, kuna mambo mengi yanazungumzwa kwenye ile ajali, lakini imesababisha zaidi sisi tukifanye hiki ambacho tunakifanya kwenye picha linaanza, Iran against the world. Yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Picha linaanza. Unaweza kujiuliza Iran inatoa wapi nguvu ya kujimwambafai kwa wazee wa kazi mababa lao kama USA na Israeli tunaosikiaga na kuona kwenye movie maunyade yao ya kivita? Inabidi ujue, wakati Afrika shuleni tunafundishwa jinsi mababu zetu walidanganyika na kutawaliwa kwa miaka 400 plus, wenzetu Iran shuleni waliambiwa jinsi ambavyo wao kama Waajemi, yani Persians, waliwahi kutawala eneo ambalo lilikuwa na nusu ya idadi ya watu duniani wakati huo. Hatuwezi kuwa sawa kimindset, tuanzie hapo kwanza. Persian Empire ingekuwa hai hadi sasa ingejumuisha nchi kama Iraq ambayo ndo Mesopotamia, Syria, Lebanon, Israeli wanaojimwambafai leo ambayo inajumuisha maeneo ya Palestina ya sasa, Jordan, Misri, Uturuki, Afghanistan, Pakistan na nyinginezo ambazo hauzisikii sana kutoka Afrika kama Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, Armenia na Georgia, bila kusahau Azerbaijan ambapo Rais Ibrahim Raisi alikuwa anatoka alipopata ajali ya helikopta na kufariki na gengi yake watu 9. Nitakupa full story around yeye baadaye. Wanamuita chinja chinja wa Tehran. Kwenye episodi yetu kuhusu Israeli na Palestina utakumbuka nilikuelezea kuhusu falme hizi na jinsi kitabu cha Tora ya Wayahudi na Wakristo, Waswahili tunaita Torati, ni sheria zilizoandikwa na Wayahudi baada ya kuruhusiwa kurejea kwao Jerusalem kutoka utumwani Babylon, ambapo ni Iraki ya sasa. Waliowafanyia Wayahudi usamaria wema ni Irani ya sasa baada ya kuwapindua Mababylon. Ile stori ya mnara wa Babeli ulijengwa na wale Mababiloni wa kwanza, The New Babylon Business, wakiwa wamezoea kazi, akaibukaga mwamba huyu hapa Cyrus the Great ambaye alikuwa akiongoza Persian Empire. Unaposikia Persians tunazungumzia Wairani wa sasa ambao kwa Kiswahili ni Waajemi. Kwenye episodi zetu tuliwahi kukuelezea tofauti za Waajemi na Waarabu, though kulikuwa na wengi waliodhani Wairani ni Waarabu. Huyu mwamba Cyrus mkubwa ndo aliwapiga Mababylon bizi na kitu chenye ncha kali. Makao makuu yalikuwa mji ulioitwa Susa ambao upo Irani ya sasa. Hii Persian Empire inatajwa kuwa utawala uliokonka eneo kubwa duniani. Kifupi, mwamba alitawala kuanzia Ulaya hadi India. Alipoondoka akamwachia King Darius wa kwanza ambaye aliongeza eneo wakawachukua hadi Misri na maeneo ya Libya ya sasa. King Cyrus alipoiteka Babylon alifanya tukio moja la kukumbukwa. Aliruhusu watu wa Yuda waliotekwaga na utawala ulioangushwa wa wauni wa Babeli walirudi zao home Jerusalem. Hawa jamaa waliorudi ndo walijenga tena Jerusalem na wakaanzisha utamaduni wa Kiyahudi kwa kujenga tena hekalu la Solomon kwa mara ya tatu na kuandika katiba yao mpya walioiita Torah aka Torati, ambayo ni sehemu ya Biblia yao niliyokutajia iitwayo Tanakh aka Agano la Kale ambalo nitakuelezea mbeleni. Leo hii Wayahudi na Waajemi ni maadui wa kutupwa. Factors affecting hii kitu ni nyingi. Episodi hii ni kwa ajili ya kukupa Iran inavyo function na imefikaje ilipo, plus matukio ya kufariki au kuuawa kwa watu wake nyeti.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kivumbi leo kama Anko Zomboko
Mtazamaji wa ITV, Kivumbi leo
kinaanzia tarehe 6 Juni 1989. Hapa bado mwaka mmoja watoto wa 90 tuzaliwe. Tukio la ajabu kuwahi kurekodiwa kwenye kamera za waandishi lilitokea.
Kuna helikopta ilionekana angani kwenye makaburi ya Kinondoni yao mjini Tehran, Iran. Wanapaita Baishite Zahra. Ndani ya helikopta ulikuwa umelala mwili wa Ayatollah Ruhollah Musavi Khomein, kiongozi mkuu wa kidini wa Iran. Chini kulikuwa na umati ambao ukicheki kwa juu unaweza kuzani ni siafu, lakini ni watu milioni 10 wa Iran, ni kama mara mbili ya population ya jiji la Dar es Salaam, waliovalia full black wakisubiri angalau kushiriki kama sio kuugusa mwili wa kiongozi wao huyu aliyeweka rekodi ya ushawishi ambayo haikuwahi kushuhudiwa duniani. Helikopta hii ilitafuta pa kutua ikakosa, ikabidi itue eneo dogo ambalo technically ni katikati ya umati huu. Waombolezaji waliokuwa karibu walichomoa jeneza kwenye ndege na kuanza kulizungusha juu juu makaburini hapo, na ghafla jeneza likafunguka. Mwili wa marehemu baba wa imani wa Waajemi Ayatollah ukawa upo nje mikononi mwa raia. Kilichotokea hapo ilikuwa ni drama ya kufungia karne msibani. Mwili wa kiongozi huyu ulianguka chini na kushambuliwa na rundo la umati huu, kila mmoja akitaka kuondoka hata na kipande cha nguo au kuushika tu. Baadhi walipoteza maisha kwa mkanyagano huu. Ikabidi askari kupiga risasi za onyo angani kuwatawanya na mwili ukachukuliwa na kurudishwa kwenye ndege. Zoezi la maziko likatangazwa kuahirishwa. Helikopta iliondoka makaburini hapo huku baadhi ya watu wakining'inia kutaka kuuvuta mwili wa kiongozi huyu chini, na hadi ikiwa hewani sehemu ya mwili ilikuwa inaonekana ikining'inia. Few minutes later, chopa ilirudi makaburini hapo ikiwa mwili unalindwa na wazee wa kazi, sura ngumu aka wazee wa mabaka mabaka. Na baada ya maziko ilibidi watengeneze uzio wa makontena makubwa juu ya kaburi hili kuzuia watu kufukua. Maelfu walizunguka kubusu makontena hayo na wengine walileta watoto wao kuwapandisha juu ili kuchukua baraka kaburini kwa kubusu makontena hayo. Ni umati wa kihistoria kuwahi kushuhudiwa, lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa ametawala Irani kwa miaka 10 tu. Kuna baadhi wanamchanganya huyu wa sasa Ali Hussein Khamenei kwa sababu ya majina yao ya mwisho kufanana, Khomein na Khamenei, but ni watu tofauti na nyakati tofauti, ila cheo kimoja. Kabla ya tukio hili la mzee Ayatollah kulakiwa kama mwenda zake na watu milioni 10, tukiriwaindi miaka 10 nyuma, alilakiwa akiwa hai kabisa kwenye situation nyingine kabisa itofanya uelewe kwa nini siku ya kifo chake ilikuwa drama kubwa hivi. Ayatollah ndiye aliyeifuta rasmi empire hii iliyodumu miaka 2500.
The Ayatollah Khomeini, words like inhumanities and atrocities were at the core of his political system. And even in death, he managed to turn his own funeral into an atrocity of its own.
Mwaka ni 1979, tarehe ni 1 mwezi wa pili. Ilitua ndege iliyoandikwa ubavuni Air France mjini Tehran, Iran. Mlango ukafunguka, mwamba akaibuka. Huyu hapa, midevu kama yote, kitambaa cheusi kichwani, koti fulani hivi la wazee wa misimamo, na akalijaradia kwa juu mgorori wa rangi nyeusi. Hakuwa mgeni machoni pa wengi, ni yule yule mtaalamu na mkali wa hizi kazi Ayatollah Ruhollah Musavi Khomein. This time around alikuwa anarudi Iran baada ya kuishi miaka 14 uhamishoni kwa sababu kama za Tundu Lissu. Hii ni tarehe muhimu kwa sababu ulikuwa mwanzo wa kuangusha kile tunachokijua kama ufalme wa Waajemi, Persian Empire, ambao nilikwambia miaka 2500 ilitawala maeneo mengi duniani. Tulikuletea kwenye episodi yetu kuhusu Israeli na Palestina. Wakati huo Persian Empire ilijikuta mikononi mwa mfalme wao waliyemuita Shah, jina lake ni Mohammad Reza. Kwa wakati huo walianza kusema kitaa kwamba alikuwa Shah mgaigai, kwa sababu alianza kufuata staili za utawala zilizokuwa zinatumika by zile falme wenzake kama UK, ambao system yao ubepari inatumika na nchi za magharibi nyingi ikiwemo Marekani, na kusahau mila za wazee wa kale wa Ajemi ambayo tulikwambia ilianza eneo la Susa, Iran. Shah alikuwa anaamini hivi: Roman Empire ilitoka kuwa serikali inayojihusisha na mambo ya utawala na iligeuka dini au kanisa na kujiondoa kwenye utawala kwenye sehemu kubwa kwenye maeneo yake. Nchi zikawa huru, ila ndani yake zikabaki na dini kama kanisa, though wana serikali yao pale Italia hadi sasa kwenye mji wa Vatican.
Kiongozi mkuu ni Papa. Then UK Kingdom nayo ikageuka benki. Sasa UK ni kanchi kadogo ambako ushawishi wake upo kwenye pesa au uchumi wa dunia kuliko utawala wa moja kwa moja, na wao wamebaki kama familia moja tu pale London, ambayo ina misukosuko kibao, lakini kitaifa bado inatawala nchi kubwa kama Canada na Australia na visiwa kadhaa vya Caribbean. Shah aliamini Persian Empire kama serikali nayo ijitenge na dini, na hapa ndipo alianza kuonekana Ankali Shah Mgaigai. Huyu Shah ambaye tuliwahi kukupa stori yake kwenye episodi zetu za nyuma kuhusu Iran, alitaka kula kete mbili kwa wakati mmoja, yaani afanye kile tulichokuelezea kwenye episodi yetu kuhusu China, kwamba kupitia kiongozi wao Deng Xiaoping aliweza kubalance ujamaa na kupractice ubepari kwenye baadhi ya maeneo, wakatoboa. Sasa Shah naye alitaka kufanya mageuzi ya kinamna hii, kufanya biashara na magharibi huku akitunza misingi ya kidini na ile pawa ya kifalme iliyokuwepo kama serikali. Shipa likamshinda, wauni wakampitisha kibla. Zaidi ya asilimia 90 ya Wairani ni wa dhehebu la Shia. Tuliwahi kukuelezea tofauti yao kwenye episodi zetu za nyuma. Bati nyingine ni kuhusu cheo cha imamu. Ukiwa Saudi Arabia na ulimwengu mwingine wa Sunni, imamu anaweza kuwa kiongozi yoyote wa juu wa dini ya Kiislamu. Lakini kwa muktadha wa Iran, neno imamu lina maana maalum hasa kwa Waislamu wa dhehebu la Shia. Wana maimamu 12 maarufu waliotambuliwa kama viongozi wa kiroho na kidini ambao ni wazao wa moja kwa moja wa Mtume Muhammad kupitia binti yake Fatma na mumewe Ali. Hawa maimamu 12 ni muhimu sana katika imani ya Shia. Ithna Asharia aka Twelvers. Ukiwafuatilia hao 11 utawajua na undugu wao na Mtume, lakini special ni huyu wa 12. Wanaamini kuna imamu wa 12 aitwaye Muhammad al-Mahdi au Muhammad ibn Hassan. Aliishi around miaka ya 873 CE. Uzito wake na stori yake ni kama Wakristo na Yesu. Anaaminika kuwa yupo katika ghaiba, yani kafichwa, miaka 1200 na atarudi kama Mahdi, mwokozi wa Waislamu. Siku ya mwisho atarudi kucreate taifa la Kiislamu hapa duniani. Kwa hiyo miaka yote wafuasi wake wanaamini wameagizwa utaratibu simple tu, kukaa kwa kutulia huku ukizingatia sio maokoto bali nguzo tano za Uislamu. Ya kwanza shahada aka imani, ambapo unatakiwa kuamini tu kwamba Muhammad ndiye mtume wa mwisho wa Mungu. Pili, sala ni ibada ya kila siku inayofanyika mara 5 kwa siku. Ukimaliza hilo, kuna zaka ambao unatakiwa kutoa at least 2.5% ya mapato yako ya mwaka mzima, uyatoe kusaidia maskini au wenye uhitaji. Jambo la nne, funga Ramadhani, ule mwezi wa futari na daku ni muhimu sana kuzingatia. By the way, hili sio la kidini tu, hata Dr. Janabi anashauri kufunga kama jambo zuri kwa afya zetu.
Leo tutazungumzia kuhusu intermittent fasting au kufunga. Either kula mlo mmoja au miwili ni aina ya intermittent fasting. Lakini tutazungumzia zaidi kwa nini mtu anatakiwa kufunga either kwa mlo mmoja au miwili. Kuna sababu kadhaa.
La mwisho ni hija, ambapo mwenye uwezo unaambiwa si mbaya ukaenda hata mara moja kwenye maisha yako pale Maka Saudi kuhiji. Hii nguzo ya tano ni interesting kwa sababu inamaanisha licha ya uhasama uliopo kati ya Saudi Arabia, ambapo ndipo Maka ilipo kijiografia, lazima kutakuwa na compromise ya kidini kuruhusu watu kwenda kusali. Ni nguzo inayounganisha Waislamu popote duniani na inaiweka Saudia kwenye sehemu nyeti kwenye ulimwengu wa Waarabu ambao wengi wao ni Waislamu.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.